Sasa hapa tuna swali, kuna swali fupi ambalo linahusiana na ma brothers au ma sisters wanaoacha familia au kuna bado hawazisupport. Una kipi cha kuambia?
Cha kwanza cha kuambia tu ni kutaka kuambia tu wawasapoti familia zao maisha, maana maisha ya kambini hakuna ambaye hayajui. Yeah. Kwa wanapokaa wanawaachililia wanakuwa wanawatesa.
Naam, na kuna hizi familia ambazo wazazi wanawasukuma watoto kwenye familia labda ambazo zinaandaa safari na nini na nini, ili mradi tu wapate uzao pale. Na kuna kipi cha kuambia na wenyewe?
Cha kuambia ni waache tu hivyo, maana huwezi kumchagulia mtoto wako mwanaume. Mtoto anatakiwa achague mwanaume peke yake. Yeah, lakini kuhusiana na umchagulie mtoto mwanaume kisa anaenda Ulaya, anaweza kaenda na sio anamsaidia, na ndio kwa maana unaona watu wengi wanahangaika, wengi wamekuwa masingle mother. Yeah, hivyo yani.
E bana, mpenzi mtazamaji wa U.S.A Habari TV, mimi ni MC wako Abra_TZ na nyuma kamera ni Mr. Maros. Leo tupo kwenye Funguka Straight Point ambayo itazungumzia ndugu zetu ambao wametangulia mbele na wameacha familia huku kuzihudumia hawataki, tuseme sijui ndo nini. Tutajua mengi sana hapa. Tupo na mabrother zetu ambao leo watakuwa kama walimu wetu, watatufunza mengi zaidi. Endelea kuwa nasi muda wote, subscribe, usikae kizembezembe tu. Just be happy when you hear the sound. Kaka, mambo vipi?
Ebana poa.
Kwema.
Wema.
Tukujue.
Mimi kwa majina naitwa Hussein Foste Varane, maarufu sana ni Varane namba 2 wa Jeshi Bilombe.
Jehash Bilombe.
Yeah.
Nabezi sana na mpira lakini.
Na base sana na mpira.
Okay, nitarudi kwako baadaye. Kaka, mambo vipi hapo?
Safi, wema kabisa.
Kwema. Uite nani na wewe?
Mimi naitwa Kadu,
Kado, maarufu yako kama nani?
kama wakala wa vocha, kutoa hela, ndio hivyo hivyo.
Asante sana. Sasa hapa tuna swali letu moja ambalo linazungumzia hawa ndugu zetu ambao wametangulia huko, tuseme wanaume ambao wametangulia huko na wameacha familia huku, watoto, ila kuzihudumia wao hawataki. Huwa unaweza ukawaambiaje wao kama wao?
Kwanza unajua katika maisha kila mtu ana staili yake ya kuishi. Lakini vile vile inatakiwa tuzingatie kitu kimoja. Kufika huko mbele sio kwamba ndio mwisho wa safari. Na cha muhimu ni vigumu sana ukiwa una hela afu familia yako ibaki inahangaika. Na kama wewe unakuwa binadamu ambaye unafanya hivyo, za kijana ambaye unashindwa kuhimili tuseme mzao wako ambao umeuacha Afrika, unakuwa unafanya kitu ambacho hakieleweki na hakiwezi kukaribisha jamii. Cha kwanza unatakiwa kwanza ujitahidi, hii ni familia yako na ujue kila mtu katika dunia hii lazima uendeshe familia yako mwenyewe. Kwa hiyo mimi tu ni shauri wao wanajitahidi sana kukumbuka hata ndugu zetu waliobaki huku na wanajua kiasi gani wameacha watu huko huko kwenye maisha magumu. Angalau ukipata ile 100, 200, 300 saidia hata jamaa zako uliowacha huku Tanzania, hata waliopo Kongo, Malawi, wapi, saidia. Na isitoshe tusiwasahau dada zetu ambao tunawaacha wajawazito huku, kwa sababu mshafika kule unaona wazungu nini, unafika unaachana na hao huku, hapana, sio vizuri. Natakiwa tuna balance maisha. Unajua kiasi gani utahifadhi kule nani Marekani uliopo, na hata huku unajua ni kiasi gani utakuwa na saidia wengine ambao wamebaki huku Tanzania.
Na vipi kaka Wakala, na wewe unazungumziaje jambo kama hili?
Jambo kuhusikana na hao watu ambao wametangulia huko. Mimi kitu ambacho nachozungumza cha kwanza, tunamuomba Mungu amfungulie huyo huyo nani, sijui anamuita Trump, labda anaweza kageuza mawazo, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa shapewa matariki za kwenda, kuna wengine walikuwa shapana vitu, unaona. Sasa baada ya hivyo akaja kufunga, wengine wako na mastresi, wengine wako na mawazo, mpaka leo hii hatuna matumaini yoyote. Unaona, kitu ambacho tunachokiomba kwa watu ambao washatangulia, watuombee na wazidi kufuatilia sana, ili watupatie information ya kututuliza sisi akili. Hicho ndio naweza kuchoomba tu hicho.
Naam, na kuna baadhi ya familia huwa wanawasukuma watoto zao wa kike au dada zetu, kwa sababu kuna mtu anayesubiri safari, basi kafanye kama kuzaa naye ili huo unapata nanili. Na hii nayo unawashaurije labda wazazi kulingana na kitu kama hicho?
Mimi kwa upande wangu kwanza huwa ni mtu ambaye napinga sana hayo mambo, kwa sababu unajua unapomwambia mtu akazae na mtu kwa sababu ya maslahi binafsi, hapo kunakuwa hakuna upendo, kiasi kwamba unakuwa unaangamiza tu jamii. Kwa hiyo wajitahidi kuwa na Sikiliza maoni ya watoto wao wanataka nini, kwa sababu ukimwambia mtu kwamba aenda azae na mtu kwa sababu anaenda Marekani, sio suluhisho wa maisha ya kufika mwisho. Sasa kazaa naye na akashindwa kumsaidia na aliyopo kambini akamsaidia. Kwa hiyo cha muhimu tu wazee na wazazi wetu wasikilize sana hisia za watoto wetu.
Okay. Kaka Wakala, na wewe unaweza ukasemaje kuhusiana na jambo kama hilo wewe kama wewe?
Sawa sawa. Kwa ushauri wangu kulingana na watu kama hawa, kitu cha kwanza, unajua maisha, unaweza kumtafutia binti ambaye upate watoto kama hao ili waondoke upate faida, lakini kuna ambao wanafanikiwa na wengine hawajafanikiwa. Sasa kulingana na nini, ukutaniwa na ule mzazi bado ana akili ya upendo, anaweza kwenda lakini asikufahamu wewe. Unaona, ndio kitu cha kwanza hicho. Kitu cha pili ni mawasiliano. Kwa kuwa kuna wazazi wengine wanakuwa na ushauri mbaya, unasikia anamshauri mtoto wake tayari huyo ushazaa naye na ashabaki Afrika, achana huyo. Unaona, akishapata mtu mwingine achana huyo. Sasa unakuta kuna watoto wengine wanaume viuno vyao, akishazaa na wewe matatizo, ule mtoto kama hajaongea naye anakuwa na matatizo makubwa sana. Unaona, lazima aongee na wewe ndio unakuta yupo vizuri. Sasa kwa ushauri wangu, wazazi wanatakiwa wawe na subira na ushauri mzuri, kwa kuwa ule ambaye alimzalisha ni mzazi, awe mdogo awe mkubwa ni mzazi, awe anabaki Afrika ni mzazi. Ndio ushauri wangu wao.
Naam, na kuna wazazi huwa wanatenganisha ndoa kama hizo. Hivi na yenyewe huwa imekaaje? Wanafanya vizuri au huwa wanakosea?
Hakuna mtu ambaye anaweza akafurahia mtu kutenganisha mtu na mpenzi wake, hiyo haipo sawa.
Labda kulingana na umbali wanaona ni sawa.
Umbali sio sababu, kwa sababu sasa hivi dunia, tuseme kwamba vile dunia ipo kiganjani. Anaweza kama Marekani na muda wote akafika hapa, inategemea achukue tu visa aje hapa. Kwa hiyo sio vizuri tu.
Vipi kaka Wakala, nawe unaisemaje kama hiyo?
Sawa, mimi kwa ushauri wangu huwa mbali haijakuwa tatizo, kwa kuwa kuna ambao wanatoka Marekani wanakuja huku, wako na mke huko Afrika, anakuja anazaa anarudi, anakuja anazaa anarudi, kwa kuwa kuna mwingine mpaka sasa hivi nina rafiki yangu huwa akuja kuzaa anarudi, ashakuwa na watoto wawili. Unaona, hakuja kuwa umbali. Tatizo ni mzazi akishakuwa ni mbaya, basi anatoa mashauri yasiyokuwa mazuri. Ndio hicho.
Basi cha mwisho tukisema ambacho kipo nje na mada yetu ni kuhusiana na vijana ambao wanapanda umri na wanasema hawapendi kusoma hii shule ya kawaida kwa sababu wanataka kwenda Marekani, Kanada, wanataka wasomee lugha. Na wenyewe unawaambiaje hao vijana?
Mimi kwa upande wangu sijaamini hivyo sana, kwa sababu ya kwenda Marekani sio lazima. Kwa hiyo cha muhimu kwanza watakiwa ufanye kile kitu ambacho unakiona ndio hicho hapo, na kesho kitakuja. Kwa sababu Marekani kwa mfano kama hivi imefungwa, haitasaidia kwamba hivi niache shule ya kawaida ambayo tunaizoea sisi kama Wakongomani, alafu utegemee kwamba niende nifuate shule ya Kiingereza hapo Meka kwamba eti nitaenda Marekani. Hiyo sio vizuri. Waendelee tu na shule zetu hizi za kawaida tu.
Unasemaje nawe kaka?
Sawa, kulingana na hili shule la kawaida, naona wa vijana wameenda mbali sana, kwa sababu shule la kawaida ndio shule la msingi, kwa kuwa ndio shule ambayo inajulikana kimataifa, mataifa. Ukisoma mpaka unapata degree, popote utafanya kazi, popote utafanya kazi. Lakini ukiacha hiyo shule unaenda ndani ya Kiingereza kwa kuwa natenda Marekani, haijalishi. Hata ukienda shule hii ya kawaida kuna Kiingereza kipo, kwa nini usikisomee, usikizingatie? Sasa kwa ushauri wangu, hawa vijana inatakiwa waelimike, waendelee na shule.
Asante sana mpenzi mtazamaji, nafikiri tumejifunza mengi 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 na mabradha zetu hapa upande wa G1. Naam. Na usisahau kusubscribe, kushare na comment bwana. Just be happy when you hear the sound. Hii hapa ni US Habari TV, mimi ni Abra_TZ. Subscribe, share na comment. Hapa tupo na sister wetu, tunaendelea na kipindi cha Funguka Straight Point. Naam, sister, mambo vipi?
Poa.
Kwa jina tukuite nani?
Naitwa Toto Zari.
Toto Zari. Umejitunga au umebarikiwa hilo jina?
Nimebarikiwa
Na nani?
na Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu.
Nikafikiri labda umejipa mwenyewe.
Amna bwana.
Jina lako la kwenye fomu.
Ya, ndo hilo hilo.
Bana. Sasa hapa tuna swali, kuna swali fupi ambalo linahusiana na ma brothers au ma sisters wanaoacha familia au kuna bado hawazisupport. Una kipi cha kuambia?
Cha kwanza cha kuambia tu ni kutaka kuambia tu wawasapoti familia zao maisha, maana maisha ya kambini hakuna ambaye hayajui. Ya. Kwa wanapokaa wanawaachililia wanakuwa wanawatesa.
Naam, na kuna hizi familia ambazo wazazi wanawasukuma watoto kwenye familia labda ambazo zinaandaa safari na nini na nini, ili mradi tu wapate uzao pale. Na una kipi cha kuambia na wenyewe?
Cha kuambia ni waache tu hivyo, maana huwezi kumchagulia mtoto wako mwanaume. Mtoto anatakiwa achague mwanaume peke yake. Ya, lakini kuhusiana na umchagulie mtoto mwanaume kisa anaenda Ulaya, anaweza kaenda na sio anamsaidia, na ndio kwa maana unaona watu wengi wanahangaika, wengi wamekuwa masingle mother. Ya, hivyo yani.
Hivyo yani. Bana. Sasa alafu kuna swali jingine ambalo lipo nje ya content yetu ya leo ni kwamba kuna hawa vijana ambao wanakaribia kuanza safari, maandalizi, na wanaacha shule, wanaanza kujifunza lugha, wanaachana na shule za kawaida. Na una kipi cha kuambia na wenyewe labda?
Cha kuambia ni vizuri, maana kama mwenyewe unavyojua kempu sasa hivi hamna ajira. Na mtu anapoamua kujiweka kwenye nani, kwenye kusoma Kiingereza ni vizuri, maana hata huko mbele hawezi kuhangaika na Kiingereza, maana Marekani kupata kazi mpaka ujue Kiingereza. Kwa hiyo ni vizuri.
Ila anasomea lugha na anaacha shule ya kawaida.
Anaacha shule ya kawaida. Inategemeana kwanza na hiyo shule yenyewe. Maana kama unavyojua kambini shule ndio.
Shule hamna kabisa. Una kipi cha kuthibitisha kambini shule hamna?
Shule hamna, maana hata ukimuuliza mwanafunzi wa primary kuhusiana na shule, sidhani kama kuna kitu anaweza akakwambia, hata ambaye amemaliza. Kuna baadhi tu ya maswali unaweza ukamuuliza akashindwa hata kukujibu.
Ndio hivyo. Kwa hiyo bora wengi wajibezi sana kwenye lugha
Ya, ndio. Ndio wasome tu.
tofauti na hii shule ya kawaida.
Ya, ndio ni vizuri.
Bana. Eyo, mimi ni Mr. Abra underscore TZ. Muda wote tulikuwa na sister yetu hapa anaitwa Toto Zari. Ndio hivyo?
Ya, ndio hivyo.
Haya bana, ametufungulia mengi mengi mengi, tumejifunza kupitia yeye. Basi endelea kuwa nasi, share, subscribe na comment kwa utano notification bell kuzidi kuwa mwanafamilia wetu. Chao.